Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ni vijana kakamavu kabisa, wachache, wapo wengi, wengine wako kule juu wengi sana. Hata viwanja vimepungua, tumeazima huu uwanja wa mnada, wako kule wengi sana. Hawa ni baadhi tu, wanaingia tu kutoa heshima na kumtukuza Mungu wao. Kina mama wa kanisa haya wako hapa, mheshimiwa. Jana hawa na heshima zao. Kina mama hawa wanampenda Mungu na pia wanakupenda, ndio maana wanakupa heshima hii kubwa, marching kubwa hii. Ndio wanaingia. Mbunge naye anaiweka shingoni. Hii ni historia kubwa jamani, tuache tu heshima ziishe, sije tukaharibu mambo haya ya gwaride na masharti yake. Mimi sasa nilikuwa nafikiri ni kuondoka tu, kumbe kuna masharti. Jamani, semeni amina. Ndio, ya heshima ni kubwa. Hata mimi nilipigiwa pale bungeni, na ambao mlikuwa mnafikiri ni utani, mheshimiwa shahidi, kwenye ile lango la geti la kuingia bungeni nilipewa hiyo heshima, saluti ya heshima ya askari.
Mwendo haraka kwa kupinda kushoto, mbele, pemba, top, up, pinda kushoto.
Jamani, wanaondoka hivyo vijana hawa, wapeni amina. Lakini tunafuata kauli mbiu ya kushirikishana watu wa kila aina, watu wa kila aina. Nafikiri mheshimiwa, sio la kusema, unaangalia mwenyewe. Jambo kubwa sana, jambo kubwa sana hili jamani, wapeni amina.
Kuweza kusimama mbele zenu, lakini vile vile kwa kushiriki kwenye mkutano mkubwa sana namna hii. Kwa kweli kila napoangalia kwa kweli namtukuza Mungu kwa wingi wa watu mlioko mahali. Nichukue nafasi hii kipekee kuwashukuru sana kwa ridhaa hii. Mimi binafsi silali, nafanya kazi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba wananchi katika jimbo hili nawatendea haki. Kwa hiyo basi niombe liwe ni jukumu la kila mmoja wetu hapa tulioko hapa kwamba kila mtu akatumike kwa nafasi yake ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Kama ni mwalimu, katika nafasi uliyopewa ya ualimu, basi fanya kazi ukiamini ya kwamba Mungu amekupa nafasi hiyo uweze kutumika ili hatimaye kuwatumikia Watanzania, na nafasi hiyo Mungu amekupa. Kwa hiyo ni kazi ya Mungu ambayo Mungu amekupa, amekukasimu ili kuwatumikia Watanzania. Lakini vile vile niwashukuru sana watumishi wa Mungu kwa moyo, yani kwa moyo mkuu pamoja na unyenyekevu na utumishi ambao wamekuwa nao. Niwashukuru sana, asanteni sana, kwa sababu nyinyi ndio mnatusaidia na kutuwezesha na kutufanya tuweze kutumika kwa uaminifu mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo hili nawashukuru sana watumishi wa Mungu wote ambao wameweza kupata fursa ya kuhudumu hapa mkutano huu. Na kazi kubwa kwa kweli imefanya ni kazi kubwa sana. Watu wako wengi lakini wako vizuri, wamependeza, kina mama, vijana, kwa kweli ni shamra shamra nzuri sana. Mimi binafsi nimefarijika sana na kuona kwamba kwa kweli Mungu ni mwema na aendelee kuwabariki zaidi na zaidi.
Njia, tumeiona njia, njia ya uzima, tumeiona njia, njia, tumeiona njia ya uzima. Hata wengine, hata shetani, hata na yule Yesu atahubiriwa. Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Yapendeza leo mbinguni itakuwaje?
Na Bukwimba apendeza, mbinguni itakuwaje?
Bukwimba apendeza, mbinguni itakuwaje?
Furaha,
Furaha, furaha, ni furaha leo, oh, furaha leo, mbinguni itakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu nilipewa nafasi tu ya kufunga, lakini nikaona basi niongee hata maneno mawili matatu. Sasa baada ya maneno hayo nitamke rasmi ya kwamba kambi la mwaka 2018 limefungwa rasmi leo na muda huu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amina.
Asanteni.
Ubarikiwe na wewe pia.
Bwana. Mlijipanga mwaka huu. Mlijipanga. Mama Chambi anasema watoto sogeni nyuma. Bwana. Mlijipanga mwaka huu. Mlijipanga. Mama Chambi anasema watoto sogeni nyuma.
Ukawa unaendelea kujikunja kama tai. Yuni nini?
Uniform.
Yuni nini?
Uniform.
Yuni nini?
Uniform.
Yuni nini?
Uniform.
Munaona nini?
Ninaona uniform.
Bwana. Mlijipanga mwaka huu. Mlijipanga. Mama Chambi anasema watoto sogeni nyuma. Bwana. Mlijipanga mwaka huu. Mlijipanga. Mama Chambi anasema.
Usisahau kusubscribe, like na comment.